Shoga yangu huyo, shoga yako hajui kulea watoto. Huyo mtoto wake wa kiume nimekutana nao wakati naenda sokoni, Mtume Rasulullah. Teja so teja, mwendawazimu so mwendawazimu. Shoga yangu jamani, punguza maji, mchele kidogo, eh? Mbona unapenda kuwatia watoto watu mdomoni? Sio kwamba nawatia midomoni shoga yangu, shoga yako hajui kulea watoto. Ninavyokuambia tena sasa hivi huyo mtoto wake wa kiume anavyojifanya kaingia kwenye usanii. Hey, sijui kavuti madawa ya kulevya. Bibi tafadhali wewe. Kampani yake sasa hivi Ilala Kinondoni. Hiyo ndo sababu ya kuwalea watoto kimayai mayai. Na ndio maana mimi mtoto simlei kimayai kabisa. Mambo ya kijinga huko sio humu kwangu. Baba huyo.
Walete.
Wapi tena hiyo jamani?
Naingia hapo juu tu kwenda kupiga vishando vyangu, si unaelewa tena bi mkubwa.
Haya.
Pisha njia hapo.
Kwa shogangu jamani ndo hivyo. Alafu mama. Mama huyo. Ongea na mwanao kabisa. Mambo ya kuvaa vaa vitu vyangu eleni zangu kachukua mimi sizioni. Sitaki kabisa. Haina shida, tutaongea naye. Wapi tena hiyo sasa? Kama kawaida jamani, naenda hapo kula kichwa changu na kichwa hapo kinanisubiri, nakwambia dakika 5 nzima sasa hivi. Baadaye. Watoto hao wenyewe hata wale jana.